Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna ahda kana mas'ula. Niliweza kutoa ahadi jana kwamba nitarusha darasa part 2 lenye kichwa cha habari tofauti ya wenye maruhani na wale ambao hawana maruhani. Hii ni part 2, ikiwa part 1 niliweza kuituma siku ya jana na leo hii ni part 2. Kabla ya yote ama kuanza kuelezea darasa hili, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala awape nusura wenzetu fi Palestine waliokuwepo nchini Palestina, wenzetu Gaza. Allah awapatie nusura, Allah awapatie ushindi insha Allah, na ni jukumu la kila mmoja wetu kupaza sauti yake. Siku zote mtu mwenye marohani anakuwa ana nguvu ya ndani inayotokana na uhusiano wake na ulimwengu wa kiroho, na nguvu ile huenda mpaka ikaanza kuathiri muonekano wa nje wa utendaji wake, utembeaji, kuoa, kuolewa, mpaka mambo mengine ya faragha. Siku zote anakuwa na uwezo wa kudhibiti hisia zake, kuepuka mihemko hasi. Ana nguvu ya kuishi kulingana na maadili yake ya ndani, na ushirikiano wake wa ndani unasababisha nje tuone ni mtu ambaye anang'aa. Ana nguvu ya kukabiliana na changamoto za maisha kwa uvumilivu na utulivu. Anakuwa na nguvu ya kuponya na kuleta mabadiliko chanya na kuinua wengine katika maisha, tiba na masala mengine kama hayo. Lakini pia yule ambaye atakuwa hana marohani anaweza kutegemea nguvu za nje kama vile mali, umaarufu ndizo silaha zake, cheo, elimu. Wakati huo aweza kuwa mtu mwenye marohani hana mali, ya mali hana. Inawezekana ana nguvu za kimwili za kupigana, ana umaarufu, lakini akawa anajiamini na akawa ana uwezo wa kushinda. Hata tofauti na hawa ambao hawana marohani, yeye anategemea mali. Ndo hawa ambao usimame kusema unanijua mimi ni nani? Unanijua mimi ni nani? Na hili kuna watu subhanallah, Mwenyezi Mungu awanusuru. Siku ya jana nilikuwa nikitoka sheli, kutoka sheli kuweka mafuta ili niweze kuelekea sehemu fulani inaitwa Buza, Dar es Salaam. Sasa natoka sheli nikakuta pana fujo barabarani, pana gari moja imeziba barabara. Hii gari ni aina ya Discover kama sikosei. Imeziba barabara, imepata katika barabara na kuna bajaji. Yaani ghafla tu katika barabara imesimama. Niliposoma mchezo ni kwamba hizi rough road ni barabara tu za mitaani. Kuna kuwa hakuna sheria, kila mtu anatafuta sehemu ya kupitisha gari lake, sehemu ambapo gari lake litakuwa salama, kwa sababu ni kuna mabonde mabonde barabara hizi za Tanzania Uswahilini, kuna mimaji maji. Hasa bajaji pia akawa akifanya vile, kukwepa kwepa mashimo shimo ili kulinda usalama wa chombo chake. Sasa wakati anarudi barabarani hakuchukua tahadhari ama hakuona, akakaribia kama kutaka kumsababishia ajali mwenye hii Discover. Wala alikaribia wala hakumgusa. Yule jamaa wa bajaji kwa umbile la nje ni Muislamu, kavaa kanzu na bagarashia. Mimi nilikuwa nikiona ile tukio nikasimamisha gari. Basi yule jamaa wa ile Discover akasimama, akashuka kwenye gari, ni mzee mzee. Akaanza kumpiga yule mwenye bajaji ambaye kavaa kanzu mashallah. Anamwambia, unajua mimi ni nani? Unajua mimi ni nani? Akatoa kitambulisho, anasema mimi ni mwanajeshi. Mimi nashuhudia, roho yangu na nyuma nasema nitafanyaje? Ghafla akashuka mwingine tena kwenye ile Discover mwingine, naye wakaanza kumchangia na mpiga yule mwenye bajaji. Wakati huo wale watu, yule mwenye bajaji kapakia abiria, abiria wake si kumsaidia, wanamwangalia tu. Wakaanza kumpiga, anasemaje? Yule jamaa ni mnyonge, panda kwenye gari. Yaani aache bajaji yake, panda kwenye gari tukakuoneshe. Nikasema hapana. Mimi nikashuka nikasema wacha nijitoe sadaka. Nikasema wewe sikilizeni. Wewe unasema wewe ni mwanajeshi, si ndio? Sasa ni sheria gani inasema mwanajeshi anaruhusiwa kupiga watu? Sasa nimesemeje? Wewe mwenye bajaji ondoka. Wewe si mwanajeshi, pambana na mimi.
Si mjeda wewe, sio unajiamini. Hasa wewe na bunduki yako, wewe na kitambulisho chako, pambana na mimi sasa. Mimi ndo namruhusu huyo, huu ugomvi na ununua mimi, huyu aondoke. Sasa umeona kuna wale watu wanalipuka kwamba kwa sababu mwanajeshi ana kitambulisho cheti apige watu, aonee watu. Ndo hawa ambao unakuta hawana falme. Basi wao wanaamini kwamba ule ujeshi, kutembea na gari kubwa kama vile ndo kuwaonea wanyonge wanyonge, ambapo kwa watu ni maruhani si katika silaha zao hizo, si katika silaha zao. Wallahu aalam. Lakini pia watu ambao wana maruhani huelemewa na mali, umaarufu, nguvu za kimwili. Yani akishapiga gym siku mbili kajaza mwili, anatembea kama bata mzinga kupiga watu mtaani. Anaweza kuwa na tabia ya kuathiriwa na hisia zake kwa urahisi sana. Anaweza kuwa na tabia ya kutumia nguvu zake kwa manufaa yake binafsi. Anaweza kuwa na tabia ya kukasirika haraka na kufanya maamuzi ya haraka tena ya kipuuzi. Karama. Aliamka kirohani, mwenye marohani anaweza kuwa na karama za kiroho kama vile uwezo wa kuponya, kuona maono na kuwasiliana na viumbe vya kiroho kama marohani, majini, mambo ya jadi. Hutumia karama zake kwa manufaa ya wote jamii, na ana uwezo wa kutambua na kutumia karama zake kwa hikma na busara. Karama zake huambatana na matendo mema, huruma. Anaweza kuwa na uwezo wa kuzuru, anaweza kumtupia mtu jini hata alikamwangaisha huko, hata akaona dunia chungu, lakini akaachana naye kwa sababu akaona wala haimsaidii kitu. Lakini tofauti ama kinyume na yule ambaye hana marohani, anaweza kutumia karama zake kwa manufaa yake. Sasa weza uliza, kwani mtu mwenye marohani si ana marohani, karama amezitoa wapi? Nitakuja kulieleza. Usije ukasema kwamba anajichanganya. La, wewe ndio unajichanganya ama uelewi. Anaweza akatumia karama zake katika manufaa yake binafsi kwa madhara ya wengine. Yaani manufaa binafsi lakini yanaleta madhara kwa wengine. Ndio wale ambao wanaweka kiwanda katikati ya mtaa, watu wanaumia na moyo, kemikali zinawaumiza, macho yanaumiza, moshi. Maadamu yeye anaingiza pesa wala hana shaka. Tofauti na mtu mwenye maruhani anaweza akawekeza hata bilioni sehemu, akiona jambo hili litaleta shida kwa watu anasema acha. Mimi nafurahia sana, nina baba yangu, nina rafiki yangu kutokea Kenya akiitwa Rajab. Yule ni sijui kitaalamu nisemeje, wallahu aalam. Taaluma yake ni mtu wa biashara, yani mnamuita anawafanyia tathmini ya biashara yenu, alafu anawashauri niseme. Lakini biashara kubwa kubwa, sio biashara za milioni 100, milioni 200, biashara za kimataifa, za nchi na nchi. Biashara za nchi na nchi. Sasa huyu ndugu yangu akaniambia, Alhabibi, na yeye ana marohano wakubwa sana. Mimi wallahu aalam, Mwenyezi Mungu amlipe. Namuombea sana dua Allah amnyanyue, na namuombea dua na nampenda kwa ajili ya Allah. Wallahi billah. Mwenyezi Mungu iko hivi. Anasema Alhabibi, mimi hapa mkiniita, kampuni yote au nchi yote ikiniita kufanya kazi na mimi, mimi huwa na masharti yangu. Na kuwa na masharti yangu. Unaweza kufanya haya masharti, tutafanya kazi, huwezi hata wewe unanilipa mabilioni, sina haja na wala sitaki shida hiyo, mimi sina shida ndogo ndogo. Nikasema ehe, masharti hayo yapi? Akasema la kwanza, alhabibi, sehemu ambapo utafanyika mradi sitaki ukatwe mti wowote. Unaweza kuona masharti ya kipumbavu, lakini ndio ujue kwamba kuna watu na sio maskini. Sio maskini kama mimi, niseme tu ukweli. Anasema na yani mkataba wangu sehemu utakaofanyika mradi sitaki ukatwe mti, na lau utakatwa mti mmoja ipandwe mengine 100. Ndo masharti yangu la kwanza. Sharti langu la pili, pindi mkataba ukimalizika tu, naomba kila mtu alipwe hela yake ndani ya masaa 72. Yaani ndani ya siku 3 kila mtu awe amelipwa hela yake kabla, yani kabla ya lolote, yani kabla ya yoyote, kabla mimi sijaondoka hiyo sehemu. Ndani ya masaa 72 kila mtu awe amelipwa, kila aliyeshiriki kwa jasho lazima awe amelipwa pesa yake. Akasema sharti langu la mwisho, sharti langu la mwisho na la tatu, Sehemu uliofanyikia mradi au nchi iliyofanyikia mradi, lazima tuache 10% ya faida itakayopatikana. Tumefanyia mradi Tanzania, tuchukue 10% tufanye maendeleo Tanzania, aidha kujenga msikiti au kujenga shule au kujenga hospitali. Hao ndio watu walionyooka. Yaani hao ndio watu ambao hata ukisema, yani ikitokea sema yake yule mtu maisha yake yameisha, yani maisha yake miaka yake Allah alomwandikia imeisha, sema muongezee mitano ya kwangu, ndio hawa. Lakini kuna wengine wana elimu, wana akili, wana pesa, hata hatuoni faida ya pesa zao, faida ya akili zao, faida ya taaluma zao, yani hatuoni. Ndo huu mfano mzuri kwa mtu ambaye ana marohani. Huu ni mfano mzuri. Lakini pia mara zote yule ambaye atakuwa hana rohani hutumia karama zake kwa kiburi na kujiona bora kuliko wengine. Anaweza kutumia karama zake vibaya na kusababisha madhara. Anaweza kudhani kuwa yeye ni mtu wa kipekee, special, unique. Mambo ya kuzingatia, karama za kiroho ni zawadi na sio kila mtu anazo hivyo. Mwanifahamu na uzuri. Ni muhimu kutumia karama za kiroho kwa hekima na kwa kuzingatia maadili. Kujiamini kupita kiasi ni jambo baya. Pia kujidhalau, wajidhalaulisha tu. Kila mtu ana uwezo wa kuamka kiroho na kupata nguvu na karama za ndani. Kwa kifupi, mtu aliyeamka kiroho ana nguvu na karama zinazotokana na uhusiano wake na ulimwengu wa kiroho, wakati mtu ambaye hana marohani wala hajaamka kiroho anaweza kutegemea nguvu za nje na kutumia karama zake kwa manufaa yake binafsi.